Unajua mwaka ukianza ni mwaka ambao wa kuelezea na kupatia watu matumaini kwa yale mambo ambayo wanataka kuyafanya katika mwaka huo. The reason why I have chosen that topic, let not your hearts be troubled, actually in the year 2025, hiyo ndiyo itakayokuwa theme yetu ya mwaka wa 2025 katika East African Union yetu. That is going to be our theme. Ndio itakuwa theme ya kila program, na ndio pia itakuwa theme ya makambi, ndio theme ya January mpaka December 31st. That's going to be the theme. Nitaizungumzia baadaye. Do not let your hearts be troubled. Kama unaandika katika hiyo theme ikifika hapo nitawaelezea. Inaelezea juu ya matatizo ambayo yanastahili kuwaka duniani katika safari ya kuelekea katika ufalme wa mbinguni. Inakuwa na controversies nyingi, inakuwa na persecutions, inakuwa na sufferings, kuna mateso, kuna kusumbuka, inakuwa na mafundisho ya kugeuza, ya kubadili mafundisho ya Mungu, ya neno la Mungu. So for that reason inafanya watu wengi mioyo yao kuhangaika, kufadhaika, mioyo yao kufunjika, mioyo yao kufa, na hivyo basi wanakaa wakisumbuka, itakuwaje? That's why this year the theme will be let not your hearts be troubled, a study of the great controversy. Anyway, I'll talk about that. So because of that one, we want to prepare ourselves about mawimbi haya ambayo shetani atatuletea. All right. Baba wetu, Mungu wetu, tunapolisoma neno hili, tuwaomba utubariki na utuongoze katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Of course, kule mahali ambapo nimepita mwaka jana ni kwingi na nikapewa salamu zote. Sasa nataka niwaletee salamu za 2024 zote kwa makanisa yote kwa jumla. Wanga wanapokea all greetings in summary. In summary. Najua sabato ya mwisho, na I think there was one of you or two of you here from this district waliokuwa katika kule sehemu za Nigeria katika Pan African Youth Congress. Hapo ndipo tulikuwa na ibada ya mwisho ya sabato ya mwisho, na wote walipatia salamu tupeleke katika watu wetu, na kwa niaba ya field yetu naomba mpokee salamu hizo. Wangapi wanazipokea? Na kweli watu wa Mungu, kanisa la Mungu limeenea. We never knew katika nchi inaonekana kana kwamba ni ya Uislamu, ya kwamba Waadventista wameshika mizizi and the Adventist faith is very strong. We thank God for that one. Sasa katika mambo matano ambayo nataka nizungumzie saa hii, nataka nizungumzie. Naomba wakati ukasoma mafungu, na nikisoma hiyo point ama hiyo point usikize vizuri kwa sababu hautakuwa na maelezo mengi. So kuna mambo ambayo tutayasoma. Na jambo la kwanza ambalo tunalisoma ni ile ambayo inasema hivi: despite the storms, stay in the ship. Despite the storms, stay in the ship. The other day watu waliimba Happy New Year saa 6 ya usiku. Unajua Waadventista wanastahili kujua ya kwamba siku haianzi saa 6 ya usiku. Siku inaanzanga jua likifanya nini? Likitua. Hizo zingine ni sherehe. Na si vibaya tu ukiamua kukesha tu kwa sababu unangojea usikie excitement ya watu, na hata wakianza Happy New useme Happy New Year, but in the real sense unajua siku jua likitua, siku imefanya nini? Imeisha. Wewe unastahili kuwa unaambiwa mtu saa 12:30 saa 1 Happy New Year. Na mara nyingi kila fanya wale viongozi wetu katika ofisi, kwa sababu najua nikiacha wengi wataanza kuandika, wataandika jumbe nyingi kwangu, itakuwa ni challenge. So katika ile wall yetu ya watendakazi wote, ikifika 31st masaa ya asubuhi, ninawatumia ujumbe wa salamu za mwaka mpya mapema. Nasema the highest opportunity. Sasa ikifika masaa hayo wao ni kurudisha, tunashukuru, tunashukuru.
Ili tunapotua jua tayari tumefuka, tunaona baraka za Mungu. So hata kama tuliimba Happy New Year, remember ni lugha ya sherehe. But in the real sense, kila mwaka unapokuja ukiwa mwaka mwingine unakuwa mwaka mgumu kuliko ule uliopita. Kama inaitwanga Happy New Year, ni vile tu tumefika kipindi kingine, na kwa sababu sisi ni Waadventista tunaamini, lakini inakuanga ni mgumu kuliko hiyo mwaka mwingine. Challenges ni zile zile, even more. Na unajua unaposema Happy New Year, shetani anakumbuka, anasema kumbe muda wangu ule uliowekwa unakaribia kumalizika, anastuka. Anasema lazima atakuandama akufanyie kazi kabla muda wake, anakufanyia kazi vizuri, atakusumbua. Alafu ikimalizika na hivyo, unaposema Happy New Year, kumbukeni kuna vitu viwili ambao umetangaza vitatokea hivi karibuni kwako. Nambari 1, siku zako za kuishi hapa duniani zimepunguzwa. Hiyo ujue zimefanya nini? Zimepunguzwa. Zinapunguzwa katika njia mbili, ya kwamba utakufa kwa uzee, miaka yako imepungua, utakufa kwa uzee. Kwa hiyo vile vitu vyote unafurahia vitakuweko, na hivyo kama si hivyo Yesu anarejea. Kwa hivyo ni Happy New Year, but kama miaka yako ulikuwa unaishi hapa duniani ni 20, ujue kwamba imebakia 19. Kwa hivyo umetonga hatua moja kuelekea kwa kaburi. Mzee, yaani kumbe wewe usuriwe na kifo, unasema kama ni hivyo wacha niende haraka. Haya, na wengine tunajua kurudi kwa Yesu ndio kumekaribia, na hiyo ni nzuri zaidi. Na napokaribia naye maisha yatakuwa magumu, sababu kuna vitu vingine lazima vitokee kabla Yesu hajarejea. So hayo mawimbi yatakuweko, na kwa sababu hiyo ndiyo maana nasema despite the storms stay in the ship, ya kwamba ijapokuwa kutakuwa na mawimbi na matatizo mengi, ubaki katika meli, katika imani, katika ibada, katika Ukristo. Na tuangalie katika maisha ya Paulo. Tuko katika Acts, Matendo ya Mitume 27. Sasa nataka tuanze from the right. Tufungue hiyo kitabu chote, tusitoke hapo. Acts chapter 27. Wa kwanza nataka usomee verses 30 to 32.
Inasema verse 30,
Verse 30, 31, 32.
Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo, Paulo akawaambia akida na askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Naam.
Umefika 32.
Ndio.
Alright. Sasa sikiza. Paulo akiwa akitangaza Injili, akafika mahali akastakiwa, akaenda kwa kila koti, akaona hakuna haki itatendwa kwake, akakatiwa kesi ambayo si ya kweli, akafanya apili, akasema lazima nisimame mbele ya Sisa, lazima nipande niende katika Roma, makao makuu ya ufalme wa Kirumi. Safari ilikuwa ni njia ilikuwa ni moja tu, kutembea kupitia kwa meli. Na zamani zile meli, unajua sikuwa na advanced technology kama ya sasa. Zilikuwa zinachukua siku nyingi. Ilikuwa bedo ilikuwa inaendeshwa na wanadamu. Na kulikuwa na wafungwa wengine walikuwa waweze kuhukumiwa kule katika Rome. Paulo na wafungwa wakawekwa, kukabewa na komanda anaitwa Centurion ama akida aongoze hiyo, na askari wakawa pamoja naye, na wakaanza safari. Lakini ikafika mahali wakakutana na mawimbi makali, yakapiga hiyo meli, yakapiga meli, yakaiumbisha kushoto kulia, na ikafika mahali wakaona hakuna tumaini, watakufa. So what happened ni ya kwamba watu waliokuwa ndani ya meli hiyo, Paulo alikuwa ndani na yule komanda pamoja na wafungwa wengine na askari. Watu wakasema afadhali kama tunajua kuogelea tutoke ndani ya meli, turuke tuache meli, tutaangamia.
Paulo alipoona hivyo, Mungu alikuwa amemuonyesha ya kwamba ijapokuwa mawimbi na makali, atakayetoka ndani ya meli huyo hakika uhai wake utaisha, ataangamia. Atakayeshikilia chombo hicho, hata kama kimekuwa kimefunjwa funjwa, kina matatizo, kina shida, atakayeshikilia huyo atasalimika. Na akawaambia, wacha niwatangazie. Akaambia askari, akaambia komanda, waambie watu wote, atakayetoka ndani ya meli anakufa, atakuwa hai tena. Atakayekaa ndani ya meli atasalimika. Na hivyo ikatangazwa, hivyo ikavyofanyika. Lakini wakati inatangazwa ilikuwa inafanya nini? Second na my brother, the second verse 33. 33. Soma tu kwa haraka mpaka verse 37. Kwa haraka tu.
33 inasema, na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. 34 inaendelea kusema, basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea.
Asante. Watu walikuwa wamekaa siku 14. Na kweli Mungu ni wa ajabu. 14 good days and the people have not eaten anything. I wonder how many of us, wangapi wetu wanaweza kaa siku 3 4 bila njaa na bado wawe na nguvu hata ya kutaka kuruka kutoka ndani ya meli waende kuswim. We could be very weak. But for 14 days they were sustained by the prayers zilikuwa zinapeanwa na Paulo. And God miraculously aliwajaza. Hawasikii njaa, hawasikii wakidhoofika. It was a miracle, mighty deeds and wonders that the Lord did for 14 days, people without food. But still they were able to remain energetic, wawe na nguvu. Ikafika mahali Paulo akawaambia, nikiwaangalia ni vile tu mnaona kana kwamba mko na nguvu, lakini mmeishiwa na nguvu. Akawaambia nao msiconcentrate juu ya kifo chenu. God is in control. Kuleni chakula na mkule vizuri mshibe, then you can be able to survive until the end of the journey. Na walikula. Biblia imesema walikula jinsi walivyotaka. They were so joyous, they were eating together. Lakini wala askari waliposikia ya kwamba hao watu mawimbi haya inaweza kuondoka, what could have happened? My sister, we are in verse 41 through verse 44.
Verse 41 says,
No, yes, it's all right. It's verse 41 through verse 44.
Okay, it says, but striking a place where two seas met, they ran the ship aground, and the prow stuck fast and remained immovable, but the stern was being broken up by the violence of the waves. And the soldiers' plan was to kill the prisoners, lest any of them should swim away and escape. But the centurion, wanting to save Paul, kept them from their purpose and commanded them that those who could swim should jump overboard fast and get to land. And the rest, some on boards and some on parts of the ship. And so it was that they all escaped safely to land.
Thank you so much. Wakati mawimbi yalipoendelea kuwa makali, sasa askari wakasema hivi, kwa sababu ni hatari kuacha mfungwa atoroke. Katika Rome, kama askari alikuwa amepewa kazi ya kufunga mfungwa atoroke, it was capital punishment and also you die by torture. Ulikuwa unateswa, unakatwa kama ni mkono, ni vidole, ni mapua, ni masikio, pole pole, wewe askari, kwa sababu ya kuacha watu watoroke. It was capital punishment, unakufa by torture. So askari waliona hii opportunity ambayo imepatikana ya kwamba hawa wafungwa wanaweza kuingia kwa maji na watoroke. Wakasema the only option how we shall be able to preserve ourselves and protect ourselves, sisi tuweze kujiokoa ni wakati ambapo tutaua watu.
So wakaamua kuua watu wote. Na kumbuka Paulo ni mfungwa, so Paulo ako katika the line squad ya kuuawa. Lakini yule komanda alipomsikiza Paulo, aliposikia mahubiri yake, aliposikia maombi, alijua hakika huyu ni mtu wa Mungu. So akatafuta njia ya kuokoa mtu mmoja tu ambaye ni Paulo. So akasema, what can I do so that I can save the life of God's servant Paul? Ndipo akasema, for that reason I have to risk my life. Akaambia wale askari, by order, don't kill anybody, msiue. Usiue mtu, usimsu mtu yote. Nimeruhusu wale walio na nguvu waingie ndani ya maji na waswim waende katika nchi kavu. Wale wengine watakaoshikilia kila kipande, kwa sababu hiyo meli ilienda ikagonga mwamba, ikagonga mawe, kila mahali ikavunjika, ikawa vipande. Wale watakaoshikilia kipande kimoja, akawaambia hicho kipande kitaenda mpaka nchi kavu. The Bible says he only wanted to save the life of Paul. Bwana asifiwe. Na Biblia imesema basi watu wakaingia wakaruka kwa maji, wakaogelea, wakaenda nchi kavu. Naye hao wengine ambao hawakujua kuogelea wakashikilia kale kakipande kamevunjika, kakipande ambao si meli sasa, ni kakipande tu. Lakini Mungu wa ajabu akageuza huyu mawimbi, upepo na kila kipande, wale waliosikilia vipande vikaelekezwa mpaka nchi kavu, vikatuia nanga, wakatoka wakaenda nchi kavu. Lakini baadaye, my brother, tuko katika chapter 28. Chapter 28, we have verse 1 through verse 6. Soma tu kwa haraka. Hapo hapo tu, the same book. Tutakaa hapo kidogo, halafu tutaenda kwingine.
Verse 1 inasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
Yes. Endelea.
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha, kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona ya kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Hapa kuna kisa. Saa ile wote wameenda mpaka ng'ambo ya nchi kavu. Waliingia katika kisiwa kimoja in an island imezungukwa na maji. Wakaona kumbe wamefika Malta. Na kule Malta wanasema watu waliokuwa pale, Mungu akawapangia ya kwamba wapokee timu ya Paulo na wenzake. Wanasema they were over generous. Wakawawekea moto sababu wako ndani ya maji, wamekaa maji siku nyingi, waote na wawapatie chakula na ukarimu mwingi wote wakawatendea. Paulo akaenda kuokota kuni ili aje kuweka moto. Na wakati anaokota kuni, kumbe kulikuwa na nyoka. Storms ni nyingi njiani. Na huyo nyoka alikuwa hapo tu ndani ya kuni. Paulo amebeba kuni, amezikuta kuni akazibeba. Akifikiri amebeba kuni, kumbe amebeba nyoka. Na nyoka mara moja alipokuwa anaibeba, ikaachilia kaja kuni, ikaingia katika mwili wa Paulo, ikajikunja kwenye mkono wake, ikaning'inia pale. Lakini ajabu ni kwamba Mungu akafunga hiyo nyoka mdomo wake, haikumgonga Paulo, bali ilipewa lift ya mkono bila malipo na bila matatizo. Ilisema kwa sababu umenibeba na mimi sina shida na wewe. So nyoka akawa pale. Unajua, inanikumbusha siku moja nilienda, nilikuwa napenda kuvua samaki nikiwa kijana.
Na tulikuwa tunachukua huyu mti wa mwarobaini, Elda Ongaro unajua. Tunafinyia huko juu na unafinya wazee wakuzujue kwa sababu unajua ng'ombe zikikunywa hiyo maji, maji ni ya kunywa hiyo zinahara. Kwa hivyo mnatandikwa na wazee ya kutosha. Tunawekea mahali ambapo tunajificha. Alafu hiyo mwarobaini tumeigonga gonga matawi yake na maji tunafinya. Ikiingia kwenye maji, samaki wote wanalewa. Wanatoka mahali wamejificha, wanatembea. Kazi yako ni kwenda ukiokota ukiokota. Wakati niko kwa maji nikaspoti samaki moja kubwa inatembea. Ai, nikaacha zile ndogo nikakimbia samaki. Nikaenda mara moja kwa sababu nisilipa, nikaishika na mkono pa. Nikishika nikakuta nimeshika kitu kizito. Kumbe ni nyoka ilikuwa imeshika chini yake. Na sasa naitembeze naipeleka iende mahali babangu kwenda kuzozi na kufurahia chakula chake. So wakati nilipoinua hivi nikakuta ni nyoka ndefu ambayo haitoki. Ninapiga. Sasa akili ikaja mara moja. Hii nyoka nimeichokoza, nikiachilia mimi naweza kuona katika vita katika hivyo. Nikang'ang'ana na nyoka naye iachilie ile samaki. Nikaishika hivyo nikatoka mpaka nimekuta nimetoka kwenye maji. Nilipotoka kwenye maji niliachilia ile nyoka na ile samaki. Kumbe nyoka huyu angekuwa mbaya, ile samaki hakuachilia, alishika. Naona kama alikuwa na njaa mbaya. Mnafikiri baada ya kuona hiyo kisanga niliendelea na mambo ya kufua samaki? Sio hiyo kazi iliishia wapi? Nilitetemeka nikasema hai, vile tunasikia mambo ya nyoka ikaenda. Sasa Paulo alipo hivyo hivyo. Watu walipoona wakasema hapa katika kisiwa hii, katika Highland, hatujawahi kuona nyoka akining'inia katika mkono wa mwanadamu. Sasa mara moja wakameki, huyu ni mtu aina gani? Wakasema jibu ni moja tu, huyu ni muuaji, is a murderer. Kama ni kule kwingine mnatoka, angeitwa mchawi, angeitwa mitishamba, kila watu angeitwa jina lao. Sasa hivyo, huyu ni muuaji. Na mungoje kidogo hivi atakufa. Walikuwa wanajua nyoka tayari ameweka sumu yake, mkono utaanza kufura. Walipokaa wakakaa wakangojea mkono ufuri, waliona Paulo ametingiza hivi, ametingiza hivi, nyoka akaondoka, akajinasua, akatoka akaenda. Alafu akasema ngoja, ili sumu iko ndani. Ngoja tu mkono utafura. Walingojea, ona Paulo anafurahi, chakula wameletewa, wanaota moto, wanapiga story, wanasema vile Mungu amewaokoa, vile anawakumbusha ili awahubirie wamtegemee Mungu ni wa nani. Walipoona masaa fulani imepita hakuna, wakasema hata kufa huyu. Huyu kumbe si muuaji. Akasema huyu ni miungu. Anybody who did that is a god. Kwa hivyo huyu ni mtu tunastahili tuabudu, is a god. Huyu ni Mungu wa ajabu. So baadaye nataka tukamilishe hiyo sehemu ya kwanza. Tunarudi kwako sasa, tunarudi kwako hiyo sehemu ya kwanza. Tunarudi kwako hapa tu. The same chapter 2 verse 7, 20 verse 7 through 10. Angalia uone kile kilitendeka sasa. Wale watu vile walivyowakaribisha. What really happened?
Verse 7 inasema, karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio.
Yes. Yes.
Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alipokuwa hawezi homa na kuhara damu, Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri, wakatupakilia vile vitu tulivyokuwa haja navyo.
Amen. Bwana asifiwe. Imagine watu ambao hawakuwa Waadventista, si Wayahudi. Watu ambao walikuwa wanaabudu miungu zao. Lakini Mungu akaambia Paulo, kabla hujafika kwa Kaisari, kwa Sisa, baada ya mawimbi makali kuna kazi utafanya njiani. Paulo walipomaliza kazi ya kuota moto, wakakaribishwa katika kisiwa hapo karibu na mtu mmoja mashuhuri, akawakaribisha kwake wale na kunywa na walale. Wakati walipokuwa na kunywa na kulala, kulikuwa na mgonjwa aliyekuwa naye huyu mtu mashuhuri pale. Sababu Mungu alikuwa ameambia wanafunzi wake ishara na miujiza zitawaandamana, mtatoa watu pepo wakali, mtatibu magonjwa na mtatoa pepo. Sasa Paulo alipoona ni kuna mgonjwa wamekaribishwa, akasema, Mungu, kama kuna mahali utajitukuza katika safari ni katika hii familia. Paulo akaenda akaombea yule mgonjwa, akamwekea mikono na yule mgonjwa akapona. Hata hiyo haujasikia hiyo? Yule mgonjwa akapona. Baada ya kupona, unajua what next? Habari ikaenea, ikasema wale watu mlioona ati walivunjikiwa na meli, wakashika vipande vipande, kila mtu kipande chake, wakaletwa mpaka nchi kavu kimiujiza hatujawahi kuona tena. Mmoja wao akabeba nyoka na nyoka haikumdhuru. Wamekaribishwa katika nyumba ya yule mtu mashuhuri na wameomba katika nyumba hiyo. Kuna mgonjwa aliyekuwa hatari, amegonjwa, ameombewa naye amepona. Wakasema, jameni, kuna mtu yoyote aliye na mgonjwa katika kijiji chetu? Wakapiga nduru, leteni huyo mgonjwa, leteni wagonjwa wote. Na Paulo akasema, Mungu, wameletwa si kwa nguvu zangu, lakini kwa uwezo wako. Naomba usiaibishe jina lako. Naomba Mungu utupatie kipawa tuwaponye kwa uwezo wa jina lako. Na Biblia imesema Paulo akawaombea, akaweka mikono, wote waliponywa. Na Paulo waliondoka pale wakati ambapo wametibu mgonjwa, wameponya mgonjwa wa mwisho. Hii ndio hospitali peke yake katika duniani baada ya kumaliza kutibu kila mtu ilifungwa. Ilifungwa. Hospitali zingine inangojanga wateja, lakini ilifanya nini? Ilifungwa baada ya siku hizo walikaa pale. Na Biblia imesema walipomaliza hiyo kazi, wakapewa chakula cha safari, wakapewa vitu vile vinahitajika katika safari hii. Nisema hivi ndugu zangu hivi ya kwamba despite the storms, stay in the ship. Kanisa hili shetani ulivuruga kanisa lake hapa duniani. Matatizo yatakuja hata katikati yetu. Kuna mahali pengine unakuta katika mawazo, tunakuta ya kwamba kila mtu ako na mawazo yake. Tunaweza tofautiana katika mawazo. Katika familia tutatofautiana kama familia, mke, mume, watoto pamoja na wazazi. Changamoto zinakuja katika maisha. Despite the storms, stay in the ship. Kaa katika kanisa la Bwana. Stay in the ship. Na katika hili kanisa tunaambiwa ukiwa huko, ukiwa ndani ya meli, kuleni chakula, usiingize Mungu katika majaribu. Kula chakula cha kiafya kitasaidia katika kwenda mbele. Lakini unajua pia katika Biblia tunaambiwa kukula chakula si chakula cha kimwili. Vile Elisha aliambiwa kuleni, someni neno, lisome, ombeni ili kusudi neno likae ndani, upate nafasi ya kutembea katika hii safari ya mawimbi mpaka umuone Yesu anaporejea mara ya pili. Paulo, akida the centurion commander alisema msiue mtu yoyote kwa sababu kuna mtu wa Mungu ndani ya ye katikati yenu. Don't kill anybody because there is also a man of God, God's people, God's person is among you. Let me tell you, tunapoona wamama kanisani, tunapoona wanaume kanisani, tunapoona vijana kanisani, tunapoona watu wote kanisani, usiue yoyote kiroho, kwa sababu katikati ya hao kunao mtumishi wa Bwana.